Baraza la mawaziri la Uhispania siku ya Jumanne liliidhinisha mswada wa malipo ya likizo ya matibabu kwa wanawake wanaougua maumivu makali ya hedhi ambayo itakuwa ya kwanza barani Ulaya. Mswada huo unawapa haki wafanyikazi wanaopata maumivu makali wakati wa hedhi wakati wa kupumzika kadri wanavyohitaji, na serikali kuchukua mzigo wa kulipia siku zile watakazokosa kufika kazini. Kama ilivyo kwa likizo ya kulipwa kwa sababu zingine za kiafya, lazima daktari aidhinishe kuwa mwanamke fulani anakuwa na maumivu makali wakati wa hedhi.
Pero sí que conozco gente que
Nawafahamu watu ambao wamepatwa na wakati mbaya sana pale wanapokuwa wanaugua. Namfahamu rafiki yangu ambaye amekuwa na wakati mbaya sana. Na ukweli ni kwamba wakati mwingine unaumwa wakati wanaume au watu wengine wanapoichukulia kirahisi na kucheka wakati ni tatizo kwa wengine.
Cuando es una cosa, un problema importante.
Sheria hiyo inayopendekezwa bado lazima iidhinishwe na bunge, na upigaji kura kwa mswada huo hautarajiwi kwa miezi kadhaa. Haikuwa wazi ikiwa serikali ya mseto ya Waziri Mkuu wa Kisoshalisti Pedro Sanchez, ambayo imefanya haki za wanawake kuwa kipaumbele, ina uungwaji mkono wa kutosha katika bunge kuupitisha mswada huo. Pendekezo hilo limegawanya muungano huo na hata kugawanya vyama vya wafanyikazi, huku baadhi wakisema kuwa linaweza kuwanyanyapaa wanawake katika maeneo ya kazi na waajiri kupendelea kuajiri wanaume.
Jambo la unyanyapaa sijali. Kuna unyanyapaa kiasi gani kati ya mambo 1,000 ambayo tunapaswa kuvumilia kama wanawake?
Mimi naona sawa kwangu, haipaswi kuwa likizo ya siku 3 lakini wiki nzima.
Lakini waziri wa usawa Irene Montero alisema sheria itatambua tatizo la kiafya ambalo kwa kiasi kikubwa halijazingatiwa nchini humo.
Yes, seremos.
Sisi ni nchi ya kwanza barani Ulaya kudhibiti kwa mara ya kwanza likizo ya muda kwa wanawake wanaokuwa na maumivu wakati wa hedhi. Na muda huo unalipwa kikamilifu na serikali. Hakuna tena kwenda kufanya kazi kwa uchungu, hakuna tena kuchukua vidonge kabla ya kufika kazini na kulazimika kuficha ukweli kwamba siku hizo tunaumia na hatuwezi kufanya kazi. Wanawake wote wanaohitaji wataweza kuchukua likizo ya kulipwa ili wajiuguze nyumbani.
Con dolores incapacitantes. Se lo decía antes, era un permiso especial. Eso
Ni likizo maalum, itashughulikiwa kikamilifu na serikali kutoka siku ya kwanza. Na kwa hakika, kuna maumivu makali yanayohusishwa na hedhi ambayo katika hali nyingi huhusishwa na hali zingine kama vile endometriosis.
Regla dolorosa, que en muchos casos está asociado efectivamente a otras patologías, a patologías como ovarios poliquísticos, endometriosis, etcétera.
De aquí. No queremos en que
Hatutaki hii iwe tu likizo ya siku 2 au 3 au 5 nyumbani kisha urudi kufanya kazi na hakuna kilichowahi kutokea. Tunachoomba zaidi ya yote ni kwamba hii iwe hatua ya kwanza, hatua ya kwanza kuelekea kuwekeza katika utafiti wa kutafuta tiba ili maumivu ya hedhi yaache kuwa tatizo kwa wanawake.
Para que realmente el dolor de regla deje de ser un problema para la mujer.
Montero ni wa chama cha mrengo wa kushoto cha Podemos, mshirika mdogo wa muungano wa Sanchez, ambacho kimekuwa kikitaka sheria hiyo ipitishwe. Likizo ya hedhi kwa sasa inatolewa katika idadi ndogo tu ya nchi kote duniani, miongoni mwao Korea Kusini na Indonesia. Sheria ya Uhispania ni sehemu ya mageuzi mapana zaidi ya afya ya uzazi ambayo yatajumuisha mabadiliko ya sheria za uavyaji mimba nchini humo. Maureen Medza, Mwanzo TV.